Vituko vya ajabu afu mnakuja kusema Gen Z. Gen Z ndio wanaleta vurugu kwenye nchi. Mimi niseme kama mwenyekiti, nitoe rai kwa OCD wa Mbeya. Kama ulivyokuja uje taratibu hivyo hivyo, usituchezee tena, usituchukulie poa. Sisi ni viongozi, kuna utaratibu wetu. Kama unaona tumekosea, ulipaswa kutupigia simu. Hujapiga simu unakuja tunatunyakua kama vifaranga. Usituchezee kabisa OCD. Tena kaa mbali na Chadema. Yaani hii nchi sijui sasa hivi inaongozwa na mapolisi, sijui ni kujipendekeza, sijui ni vihelehele, sijui ni kwamba utapandishwa cheo. Yaani kitu cha kipumbavu haijawahi kutokea. Yaani unashindwa wale watu unafanya nao kazi, unashindwa kuzungumza nao kwa upendo kwamba jamani kuna 1 2 3, unakuja unakamata vijana. Haya, kulikuwa kuna mechi pale uwanjani inachezwa, ameenda pale amechukua mabomu, ameenda kupiga mabomu. Hivi hii ni nchi au ni nini jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Tumekuwa na nchi haijawahi kutokea, nchi haina amani, mabomu yanapigwa, watoto wanacheza mpira. Kwa hiyo mnasema sasa vijana waache kucheza mpira waende kwenye ujambazi, ndio mnachokitaka. Mmeshindwa kukamata watekaji, mmeshindwa kukamata wauaji wa tarehe 29, mko bize kukamata vijana ambao wanacheza mpira uwanjani. Wana shida gani wale vijana? Kwa mimi nitoe rai kwa OCD wa Mbeya, kaa vizuri. Alafu niwaambieni wananchi, sasa polisi wametengeneza uhasama na wananchi. Polisi sio watu. Mwende mkanunue filimbi majumbani kwenu. Mkiona polisi amekatiza uwanjani kwenu, kwenye nyumba zenu, pigeni filimbi. Hawa sio watu sasa hivi. Kama wangelikuwa ni watu tunaishi nao vizuri, wangetupigia simu, tungekuja tujadiliane nao kwamba hili jamani swala haliwezekani. Chukueni filimbi, pigeni filimbi kwamba sasa hii imekuwa sio nchi. Haiwezekani askari anakuja anakamata tu. Askari kuna utaratibu. Mimi nafanya kazi na OCD. Alipaswa anipigie simu. Jetu kuna 1 2 3. Lakini anakuja anakamata tu viongozi, anakuja anatuna tu. Jamani OCD, kuna maisha baada ya OCD. Kuna maisha baada ya hayo majezi. Baadaye utarudi nyumbani. Una watoto wako ambao sio ma OCD. Una wazazi wako ambao sio ma OCD. Una familia ambayo sio ma OCD. Wamekusomesha ukawalinde wananchi na mali zao. Lakini badala yake unakuja kutunyanyasa. Tunakushukuru OCD, tunakukaribisha Chadema, na kwa sababu leo tumeona dhahiri kabisa umeshusha bendera zetu. Lakini Mungu anayeishi atakushughulikia ulichokifanya leo. Na sidhani kama oda imetoka huko juu, ni kujipendekeza tu. Ni kujipendekeza. Hivi kushusha bendera nusu mlingoti. Kama mlikuwa waungwana simngetafuta kina Mdude walipotea huko. Kama mlikuwa waungwana simngetafuta kina Dionis Kipanya walipotea. Kama mna uchungu kweli, yani mnakuja kushusha bendera, mnajifanya ndio mna uchungu kama mnalea nchi. Acheni upuuzi. OCD acha upuuzi. Huo ni upuuzi kama wapuuzi wengine. Sasa mimi niwaambieni vijana wangu, mtafute filimbi. Mkiona polisi anakatiza kwenye mitaa yenu, pigeni filimbi. Hao sio watu. Tena sio watu na robo, hawatakiwi kuaminika mahali popote pale.